Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo hii kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina dhidi ya waziri wa fedha, waziri wa kilimo na taasisi nyingine mbalimbali inasikilizwa mbele ya Jaji Arnold. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti zaidi za kimahakama. Shauri hilo la kikatiba nambari 18383 ya mwaka 2024 linasikilizwa leo katika Mahakama Kuu Masjala Dar es Salaam, ikiwa mbele ya Jaji Arnold Kirekiano. Katika shauri hilo, Mpina anapinga uamuzi wa waziri wa kilimo kutoa vibali vya ununuzi wa sukari kupitia bodi ya sukari kwa kampuni ambazo hazimiliki viwanda vya sukari wala sukari. Pia anapinga waziri wa fedha kuruhusu kamishna wa mamlaka mapato Tanzania TRA kuamuru kampuni za vocha kuingiza sukari nchini bila kulipa kodi na kusababisha hasara kwa serikali ambayo imepoteza takribani shilingi bilioni 1.54. Mpina pia ameshtaki kampuni za sukari kwa kukubali kuingiza sukari na kupewa msamaha wa kodi. Mbali na mawaziri hao, wajibu maombi wengine katika kesi hiyo ni bodi ya sukari, kampuni ya Itel East Africa Limited na Zenji General Merchandise na mwanasheria mkuu wa serikali. Hata hivyo, Mpina anatetewa na jopo la mawakili sita wakiongozwa na Dr. Rugemeleza Nshala, rais mstaafu wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Wengine ni John Seka ambaye pia ni rais mstaafu wa TLS, rais wa sasa wa TLS Boniface Mwabukusi, Ferdinand Makore na Edson Kilatu. Kwa upande wa wajibu maombi ni mawaziri wa taasisi. Kwa upande wa wajibu maombi ni mawaziri na taasisi za serikali wanaowakilishwa na jumla ya mawakili watano wakiongozwa na wakili wa serikali mkuu Hang Changa.